Mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Mohamed Salahange, mkazi wa kijiji cha Kimamba A, wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumuua mke wake kisha kumfukia katika nyumba waliokuwa wakiishi. Yaani alimfukia katika chumba ambacho walikuwa wakilala pamoja. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Alex Mkama amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema kwamba marehemu alihamia katika kijiji hicho na mtuhumiwa mwezi Januari mwaka 2023, na ilipofika Januari mwaka huu mwanamke huyo hakuonekana katika eneo hilo. Kamanda Mkama amesema baada ya kupata taarifa wamefika katika moja ya chumba katika nyumba waliokuwa wakiishi kisha kuufukua mwili huo, huku mtuhumiwa akiwaongoza polisi hadi kufika katika eneo la tukio. Naye mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Hamdu Shaka alifika katika eneo la tukio na kusema kuwa licha ya mtuhumiwa kufanya tukio hilo, alioa mke mwingine na kuishi naye katika nyumba hiyo hiyo, baadaye akahama. Msikilize mkuu wa wilaya.
Taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa raia wema ni kwamba huyu mama alipigwa kipigo kigumu sana siku hiyo ya tukio, na mpaka anafariki ilifikia wakati huyu ambaye alikuwa akifanya ile tukio alikuwa akimuuliza kwamba je, kwa namna ambavyo nimekujeruhi na nimekupiga nikumalize ama nikuache? Yule mama tunaambiwa kwamba akamjibu tu kwamba bwana, wewe nimalize, lakini nitunzie watoto wangu. Kitu ambacho kinauma kwamba hata hao watoto hakuweza kuwatunza, zaidi ya kuwadhalilisha na kuwafanyia vitendo vya kinyama kabisa. Kwa sisi ambao tumekwenda na tumeona ni kwamba baada ya kufanya tukio hilo alichimba shimo katika chumba ambacho walikuwa wakiishi kama mtu na mpenzi wake, na akamfukia shimo ambalo lina urefu wa kama futi 2.5, akamfukia kwenye eneo lile. Na baada ya kumfukia pale, wakawa wanaishi kwenye chumba hicho hiko, lakini waliweka mafia matatu. Kwa Kiswahili cha pwani tunasema mafia matatu, nikiwa na maana kwamba mawe matatu, kwamba ndio sehemu ambayo walikuwa wakipikia ili kusudi yale majivu yaendelee kupoteza ushahidi wa lile eneo ambalo amemzikia. Lakini cha kusikitisha kabisa, baada ya kufanya mauaji haya alianzisha mahusiano na mwanamke mwingine, na mwanamke mwingine naye kwa muda mfupi alikuja akaishi humu. Kwa hiyo chumba hiko hiko ambacho amemzika yule wa kwanza ndiko chumba hiko hiko ambacho alikuwa akiishi na huyu mwanamke mwingine, na ilhali kuna mwingine ambaye tayari amemuua na amemzika ndani ya hiko chumba.
Watoto hao watatu wote wamezaa na huyu mwanamke?
Hapana, watoto hao watatu amezaa na wanaume wawili tofauti kabisa. Na mwanaume huyu yeye hakuzaa naye mtoto hata mmoja, lakini mtoto mmoja wa kike amezaa na mwanamume ambaye inasadikika kwamba yuko Arusha, lakini watoto wengine wawili wa kiume inasadikika kwamba mwanaume aliyezaa naye yuko Moshi vijijini. Tayari taratibu za kujulisha familia zimeshafanyika, na hatua inayofuata sasa ni kuchukua mwili ama kuchukua mabaki haya ya mwili na kwenda kuhifadhi ili kusubiria taratibu nyingine ambazo zitafuata baadaye.
Naam, huyo ndio DC Shaka amesema marehemu ameacha watoto watatu ambao alizaa na mwanaume mwingine huko mkoani Arusha na Kilimanjaro kabla ya kuhamia katika kijiji cha mume wake huyo, ambapo ndo mtuhumiwa mwenyewe ambaye anahusika kwa namna moja ama nyingine na mauaji ya mwanamke huyo. Hivyo watoto wa marehemu wamekutwa na majeraha huku wengine hawana meno ya mbele, na inadaiwa kwamba watoto hao waling'olewa meno na baba yao huyo wa kambo. Una maoni gani kuhusiana na tukio hili la kinyama kabisa, tukio la kusikitisha? Mimi naitwa Comic Cliff, hii ni VOT Updates. Siku zote sisi bwana tumechangamka.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.